Kuna malalamiko mengi ya watu ambao wanalalamikia vituo kama hivi. Wanasema vituo hivi vya karismatiki ambavyo vinashughulika sana na mambo ya kiroho vimekuja kutuharibia kanisa. Mpaka wengine wanavipiga vita. Ni kwamba mpaka mnaendelea ni kwa sababu mkono wa Mungu uko juu yenu. Kuna watu hata wakati mwingine hata watamuona hata profesa kwamba na wewe unasapoti mambo hayo. Yaani na wewe tulikuamini ni msomi, ni mwelewa, unaenda kwenye vikundi vya ajabu ajabu. Lakini hawaelewi mpaka naitwa profesa ni mkono wa Mungu uliokuwa juu yake. Na unapoona wasomi kama hawa wanasapoti kazi ya Mungu kwa nguvu namna hii, wanaahirisha shughuli zao kuja kutuunga mkono, sio kitu rahisi. Kuna msomi mmoja kwenye Biblia akasema, kama si Bwana Israeli nafanyeje? Kwa hiyo kuna watu ambao wanaumia sana wanapoona huduma kama hizi. Ngoja nikupe siri ambayo ulikuwa huijui. Wako watu ambao walitaka kuyageuza makanisa SACCOS. Walitaka kuyageuza makanisa yasifanye ile kazi ambayo Mungu aliwatuma waifanye. Na wote mnafahamu hapo nyuma tulipoteza waumini wengi kwa ujinga wetu. Na mimi nikiri wazi kwamba saa nyingine viongozi wa dini hatukutenda haki. Mwisho tukajikuta tumepoteza waumini wengi, wamehama. Tukabaki kulalamika, tukabaki kuambia Wakristo hawana imani, wanatangatanga, sijui wawe na nini, tulieni hapo mlipo. Lakini hatukujiuliza maswali, kinachofanya wahame ni nini? Kinachofanya watu wakimbie ni kitu gani? Kwa sababu hawa wanadamu wamezaliwa wana matatizo yao, wamezaliwa wana shida zao, na wanajua mahali pekee ambapo wanaweza kupata ufumbuzi wa matatizo yao ni mahali palipo na msalaba. Baada ya kuhangaika kwenda kwa waganga wa kienyeji, kwenda huko na wapi, wakikosa msaada, mahali pekee kimbilio la mwisho ni mahali palipo nani? Na msalaba. Ndio kimbilio lao. Amen. Sasa walipokwenda kwa waganga wa kienyeji tukawatenga. Waliporudi kanisani hatukushughulika nao. Tukaendelea tukusema mwenende kwa amani ya Bwana. Anaendaje kwa amani ya Bwana mapepo yanamsumbua? Anaendaje kwa amani ya Bwana mizimu inamtesa? Anaendaje kwa amani ya Bwana laana na mikosi iko juu yake? Kila anachokifanya hakifanikiwi. Sasa unamwambiaje uenende kwa amani ya Bwana? Hiyo amani ya Bwana naitoa wapi? Kwa mwisho watu wakakosa msaada. Na viredio viko vingi siku hizi. Kila mmoja anaposikiliza, hey, huku kama una mikosi na laana njoo tutaomba, tutasema. Mimi kule wananiambia tuende kwa amani ya Bwana waniombee, ngoja nikajaribu kule. Anaenda kule wanamuombea na kwenyewe wanamtishia, wanamwambia umekuja, unasali kanisa gani? KKT, Romani, sijui Anglikana. Oh, yani kule ni shida. Tukikuombea hapa hutakiwi kurudi kule, ukirudi yatakuja mapepo saba. Sasa mtu anasema kama moja hili lilikuwa linanitesa, sasa yakija saba itakuwaje? Kwa mwisho mtu anabaki huko huko kwa sababu katishiwa nyau. Anamwambia mwingine itakuwa hivi na hivi. Kwa mwisho watu wa kila anayekwenda kupata huduma akawa anapotelea huko huko, kila anayekwenda na sisi viongozi wa dini tukawa hatushituki, tunabaki tu msitange tange. Kwani wanapenda? Wanataka kutangatanga? Matatizo ndio wanayojua. Kilichofanya watu wajue kuna babu wa Loliondo ni shida. Sio kwamba walipenda, walienda mpaka uchochoro ulikuwa hauna hata barabara, lakini ilichongwa foleni za magari, watu mpaka helikopta zilikuwa zinatua. Wanataka suluhisho la shida zao. Sasa ukiwalaumu watu kwa nini umeenda kunywa kikombe, sasa wafanyeje? Wameenda Muhimbili hajapata majibu, ameenda sijui wapi hajapata majibu, ameenda kwenye kazahanati ka kijijini kwao hajapata majibu, ameambiwa kuna kikombe. Sasa ngoja nikajaribu na huko. Kwa hiyo watu wakahangaika, wakatangatanga kwenye makanisa yetu, wakaondoka. Wana viongozi wa dini tukawa hatutafuti suluhisho la hawa watu kwenda. Sasa shukuriwe Mungu wetu, ameinua vyombo ndani ya makanisa. Ameinua vyombo ambavyo vinaitwa charismatic, ambavyo vinarudisha hadhi ya kanisa ile ambayo ilikuwa imepotea ipatikane.
Maombi ambayo watu walikuwa wanayakosa sasa wayapate kanisani kwao. Mashauri walioyakosa wayapate kanisani kwao. Sasa saizi uhame uende wapi? Ni vile tu profesa yupo, asingekuwepo ningesema kuhamahama sasa hivi labda uwe malaya wa dini, kwa sababu huwezi kumridhisha malaya. Hata ukimjengea gorofa utamkuta vichakani. Hata ukimnunulia kitanda la 6 kwa 7 ataenda kulala kwenye vijumba vya ajabu. Huyo huwezi kumridhisha. Lakini wale ambao walitangatanga kwa sababu ya kukosa huduma, sasa hivi kawaambieni warudi nyumbani kumenoga, warudi nyumbani kumekaa sawa, warudi nyumbani zile huduma walizokuwa wanazikosa sasa hivi shangwe kwa nani? Sasa hivi waambiwe furaha ya Mungu wetu ni nguvu. Sasa hii nguvu tunayoisema sio ya kunyenyua vyuma, sio nguvu inayopatikana jimu, ni nguvu ya kiroho kumkanyaga shetani. Furaha ya Bwana ni pale anapoona nguvu yetu. Wakati mapepo yanakanyagwa kushoto na kulia, ndio furaha ya Bwana anapotulingia watoto wake, tunapofanya zile kazi alizotuahidi. Ngoja nikwambie bila kumung'unya maneno, kwa sababu huenda nisipate nafasi nyingine tena. Nikwambie tu bila kumung'unya maneno, ulimwengu wa sasa umechafuka. Kuna watu wametumia matatizo haya haya kuigeuza huduma ziwe sakosi, kugeuza huduma viwe vitega uchumi. Wanatumia matatizo tulionayo kujitajirisha, wakati hivi vituo ni kimbilio. Nimesikia hapa mtumishi unasema kuna watu waliogombana wanakuja hapa. Hivi wakifika hapa mnawachaji shilingi ngapi?
Bure. Bure.
Na Biblia inasema tumepewa bure, tutoe bure. Amen. Sasa imefika mahali kama hatutasimama vizuri katika kweli ya Kristo, hawa Wakristo wetu watahenyeshwa mpaka waitika abe. Kwa sababu kuna vituo vingi ambavyo sasa hivi vimeanzishwa, kila kitu sasa kimekuwa biashara. Profesa, kuna maeneo mengine ukienda kuombewa unakutana na reception yuko pale, anakuambia umefuata nini? Maombi. Umejipangaje? Sasa kuhusu nini? Umekuja kujaje? Oh, nilikuja na bajaji. Hatukuulizi usafiri, tunakuuliza umekuja kujaje hapa, umejipanga pangaje? Ah, nimekuja kuombewa. Kwa hiyo vipi sasa? Maana nani yuko ndani, mtumishi yuko ndani. Sasa yani utoe rushwa kwa huyo reception kwanza, halafu pili akwambie gharama za kumuona huyo mtumishi huko. Anakuambia 200,000 ili uende umuone mtumishi kule. Unafika kule nako na kwenyewe anakuambia shida ulionayo do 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 kubwa sana, bila 300,000 huwezi kufunguliwa. Yaani kama vile shida yako inahitaji ujiunge bando ya 300,000 ili iweze kufunguka. Yaani kama vile kuna control number unazotakiwa zipatikane zifunguke mbinguni kwa 300,000 ili ndio utibiwe matatizo. Sasa wapendwa, mpaka mtu amekuja ametafuta msalaba kapigika, ameenda hospitali wamemchaji mpaka katoroka kasahau na masufuria. Akaenda kwa waganga wa kienyeji wakamwambia ulete ng'ombe na mbuzi weusi sijui na vitu gani. Kakimbia, amekuja mahali palipo na msalaba apate msaada, na penyewe anapewa chaji kubwa kuliko kule alikotoroka. Hivi sasa mtu aende wapi sasa? Aende wapi sasa? Kimbilie wapi? Maana yake masikini sasa hivi ni wakufa, kwa sababu hawezi kukutana na mtumishi wa Mungu, hana hela. Paka zimeingia lugha za mkono mtupu haurambwi kwa mtumishi. Sasa ukimbilio walipate wapi? Siku zote mimi nasema kama kuna maombezi feki lazima yawepo pia original. Kwa sababu usikae tu kulaumu kuna mitume feki, manabii feki, vitu gani feki. Sasa tuonyeshe original. Kwa sababu kama original hamuna, watatumia hicho hicho feki. Kwa sababu ukisema hiki ni chombo cha Mchina feki, tuonyeshe cha England, tuonyeshe cha Japan.
Kwa hiyo na sisi ndio maana tunapoanzisha vituo hivi tunataka viandae watu wa England, viandae watu wa Japani, viandae watu ambao watakuwa original, ili tunapokataza vile feki tuwaonyeshe original. Vionyeshe watu ambao wana nguvu za Mungu zinawafungua watu bila malipo. Kama watu watashukuru kumshukuru Mungu wakamshukuru Mungu wao. Lakini huwezi kuambia watu eti kabla ya hiki siwezi kufanya hiki. Yaani kana kwamba unajua Mungu amegawa vipawa. Kuna wengine ni walimu, wengine Mungu amewapa karama za miujiza. Akikutazama tu namna hii unaanguka. Akikupuliza namna hii miguu juu, akikuangalia namna hii unafunguka. Sasa kama Mungu amekupa kipawa cha miujiza, usikitumie kunyanyasia wasio nacho. Kwa sababu na wewe kuna vipawa huna. Kuna vipawa unawategemea wenzako. Mimi hapa nahubiri, unanisikia kwa sababu kuna madogo yameseti. Yameweka sauti yangu vizuri, naisikia kwenye spika. Ukiniambia mimi niende pale nikakoroge koroge, nitazima mpaka umeme. Kwa sababu kila mtu ana namna yake. Na ndio maana duniani, nilikuwa naongea na watu wengine jana, nikawaambia duniani Mungu ajabu sana. Hajampa kila mtu kila kitu.